Bana, mambo vipi mwanamichezo? Ni wakati ambao mashabiki wa Simba wasingependa kusikia yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kumhusu Henock Inonga Baka Varane, beki mwenye mafanikio yake ndani ya Simba Sports Club, beki mwenye roho ya ulinzi ya Simba Sports Club, beki ambaye amefanya Simba kuwa pale ilipo kwa takriban misimu miwili aliyocheza akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, Henock Inonga Baka Varane. Lakini kiwango ambacho alikionyesha kwenye mashindano ya AFCON basi kinatoa taswira na salamu kwa mashabiki wa Simba ya kwamba hawataendelea kusalia na mwamba Inonga Baka Varane ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Taarifa rasmi kutoka FAR Rabat ya Morocco ni kwamba tayari wamekwisha kusaini contract na Henock Inonga Baka Varane, mkataba wa awali kuondoka Simba mwisho wa msimu huu. Ni majuzi tu ametoka kuongeza mkataba wa kuendelea kuwatumikia wekundu wa Msimbazi, lakini pesa zinanunua kila kitu, pesa zinafanya kila liwezekanalo na lisilowezekana. Basi Inonga hana budi kuondoka ndani ya Simba Sports Club na sasa atakuwa ni mchezaji wa FAR Rabat nchini Morocco kuanzia msimu ujao. Inonga anamfuata kocha Nasreddine Mohamed Nabi, miongoni mwa makocha bora sana kuwahi kufundisha ligi ya Tanzania akiwa na klabu ya Young Africans, lakini pia toka atinge kule Uarabuni amekuwa akiwanyoosha vibaya. Anaongoza ligi na anaelekea kutoa ubingwa mbele ya Wydad, mbele ya Raja Casablanca, vilabu ambavyo vilikuwa vinaonekana kuwa na nguvu. Lakini toka aingie mwamba Nasreddine Mohamed Nabi amekuwa tishio sana kwenye ligi kuu ya nchini Morocco, Botola Pro League, ambapo sasa anahitaji huduma ya beki kitasa, beki imara Henock Inonga Baka Varane kuelekea msimu ujao kwenda kwenye michuano ya ligi mabingwa Afrika, ajiunge na miamba hao wa kutoka pale FAR Rabat nchini Morocco. Inonga ambaye aliongeza mkataba hadi mwaka 2026 wa kuendelea kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, hivi sasa yupo kwenye maandalizi rasmi ya kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, ikiwa tayari mambo na FAR Rabat yameshakaa sawa. Sasa yeye mwenyewe, hii ni ishara ya kuthibitisha kwamba Inonga anaondoka Simba Sports Club. Tazama, hii ni kupitia Insta story yake ambayo ameposti bye, akionyesha mkono emoji tatu za kulia, akipiga saluti na mishale kama ilivyo staili yake ya kushangilia, akimaanisha ya kwamba msimu ujao itakapofika mwezi wa tano mwishoni ligi inatamatika, basi anaondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na kwenda kujiunga na kuanza maisha mengine sehemu mpya. Ukitazama maisha ya Inonga kwa hivi sasa pale kwa wekundu wa Msimbazi hana furaha kivile, lakini anaonekana kama ameshuka kiwango. Je, ni anacheza kuto kujiumiza ili asije akaharibu dili lake la kwenda kujiunga na FAR Rabat nchini Morocco au vipi? Kiwango alichokuwa nacho Inonga AFCON, hakuna timu zingeacha kutuma ofa, hakuna klabu ingeacha kumhitaji, kutokana kwamba achana na FAR Rabat ya Morocco kumhitaji, kutokana kwamba mwalimu Nasri Nabi anamfahamu vyema Inonga, lakini pia wakati yupo Tanzania Nabi alikuwa akimhusudu sana Henock Inonga Baka Varane akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, akiamini ni miongoni mwa wachezaji ambao ni mabeki bora sana kwa kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, kitu ambacho kimemfanya na kumshawishi aweze kuwashawishi mabosi wake akiwa anahitaji huduma ya Inonga ndani ya kikosi cha FAR Rabat kuelekea kwenye michuano ya ligi mabingwa Afrika msimu ujao 2024-2025, akiwa na uhakika wa FAR Rabat kushiriki kwenye mashindano hayo, kwa maana tayari wapo kwenye hatua za mwisho kabisa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Botola Pro nchini Morocco. Kwa hiyo basi mashabiki wa Simba wanapaswa kujiandaa kisaikolojia, wanapaswa kujiandaa maisha bila Inonga, wanapaswa kujiandaa maisha bila ya beki wao pendwa, bila ya beki wao kitasa, beki ambaye alikuwa na mafanikio makubwa akiwa na Simba Sports Club akicheza robo finali takriban tatu za ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini sivyo bahati hajafanikiwa kuvuka hapo na kwenda mbele zaidi. Football, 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 kuna kuja na kuondoka. Football, ukiwa unacheza timu basi hata kama utaipenda vipi, kuna wakati utabidi uondoke ili kuacha legacy na kuacha historia. Wanasema dansa mzuri ni yule anayejua wakati wa kuteremka kwenye steji. Ndiyo maana halisi ya Inonga Baka Varane. Huu ni wakati bora sana kwake kuondoka kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, kutokana kwamba maisha ya mpira ni maisha ya kipindi kifupi sana. Kuna maisha baada ya mpira. Unapopata wakati wa kuvuna pesa, basi wewe vuna pesa, kisha angalia maisha yako ya baadaye. Utakapokuja kustaafu hautapatwa na shida yoyote. Ndivyo ilivyo kwa Inonga Baka Varane. Maisha na Simba yalikuwa mazuri sana, alipendwa na mashabiki wa Simba, aliimbwa sana, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajakusanya vikombe vingi toka ajiunge na Simba Sports Club. Sidhani kama alishawahi kuchukua kombe la ligi kuu, kwa maana Young Africans wamechukua back to back misimu miwili, labda kombe la Community Shield na Mapinduzi Cup ndio makombe ambayo Inonga ametoa akiwa na Simba Sports Club.